Okay, mparangano tunaita mparangano ambao unaendelea kati ya mnyama ama wanyama hapa, namaanisha Alikiba, Ali Salehe, King Kiba mfalme dhidi ya hasimu wake, mpinzani wake tangu huko miaka ya nyuma sana. Namzungumzia Diamond Platnumz, Simba mwenyewe Dangote. Wamekuwa wakisumbuana sana hawa jamaa, na wamekuwa pia by the way wakichangamsha game na vitu kama hivyo. Ukimzungumzia Alikiba katika stori zake basi huwezi kumwacha Diamond, na ukimzungumzia pia Diamond basi jina la Alikiba lazima litaweza kutokea. Na swali ambalo huwa linamboa Alikiba huwa linamboa Mondi pia ni pale ambapo unakuwa unamuuliza, yaani katika kile interview wanajua kabisa hapa lazima ataulizwa kuhusu Ali. Nitajibu kwamba bwana kakangu Ali naye atakuwepo na vitu kama hivyo. Lakini pia Mondi Kiba akiulizwa utasikia mara usimzungumzie huyo dogo, mara hivi na hivi. Sasa hiyo ni kwa ajili ya kuweza kuchangamsha game ya Bongo Flava. Najua unajua kwamba hawa ni wafalme ama manguli wawili ama mahasimu wawili ambao wanafanya Tanzania huko nje tunaheshimika na vitu kama hizo. Mondi akienda nje ni kama ni second home tu, lakini pia Alikiba akienda nje ni kama tu second home, na pia tunakuwa proud sana tunapokuwa tumesafiri na vitu kama hivyo pia. Bwana mimi natoka alikotoka Alikiba, natoka alikotoka Diamond. Anajua okay, kwa wale majamaa mapapiri. Sasa so kesi kumekuwa kukiendelea na beef. Nikukumbushe baadhi ya beef ambazo zimekuwa zikiendelea kati ya hawa wawili ni pamoja na ile beef ambayo ilikuwa imepamba moto sana kipindi Alikiba ameachia Seduce Me. Alikiba alikuwa ameachia Seduce Me. Sasa Mondi na wenzake wakaona kabisa hapa sasa kama jamaa ataenda sana hivi, wakaachia dude zilipendwa, wakawa wamemshambulia mshikaji ile Simba mmoja alafu wanakuja mbwa wengi ikawa hivyo. Alikiba akaachia Seduce Me, Mondi kaja na Zilipendwa. Lengo ni kuweza kuweka competition, na hii ilikuwa sio kwa ubaya, ni kwa ajili ya kuweza kujua nani ni nani, kwa sababu kila mtu hata sasa hivi ukimuuliza Mondi na Kiba ni nani, nani mkali, mwingine anakuambia bwana Alikiba anajua sana katika kitu fulani, anamzidi Mondi, lakini pia Mondi anamzidi Kiba katika kitu fulani. Sasa wamekuwa ni watu ambao wakitupa changamoto na kujua yupi ni bora zaidi imekuwa ni ngumu sana, kutokana na kila mmoja kuplay part yake vizuri kwa weledi kabisa. Unajua mwenyewe nikikuuliza utaniambia bwana Diamond ni mkali katika kitu fulani, lakini hawezi akamshinda Alikiba katika kitu fulani. Umeona? Sasa zinaendelea sana hizo bifu za hapa na pale hapa na pale. Seduce Me zilipendwa huko nyuma pia, Lala Salama ikaja ikafutwa verse ya Alikiba na Mondi aliweza kutuweka wazi kwa nini alifuta. Unajua sasa baada ya hapo pia Mondi kuanza kujifananisha na Alikiba kwamba bwana mimi nimeenda Nairobi nimemfunika mshikaji na vitu kama hivyo. Pia bifu zikawa zinazidi kukolea, Alikiba akawa amepoa pia miaka mitatu, akaona okay, ngoja nirudi katika kiti changu cha kifalme ambacho alikuwa amekalia nani, hatujajua mpaka sasa hivi alikuwa amekalia nani, lakini bila shaka ni Diamond Platnumz. Alikiba akarudi na ile mwana ambayo ilipelekea baadhi ya mitandao ya kijamii ya kuuza nyimbo kama Mkito na vitu kama hivyo pia kustaki, kwa sababu ngoma ilikuwa nzito sana na ulikuwa ni ujio ama kurudi kwake Alikiba, Ali Saleh, King Kiba, na jina lilianzia hapo. Na jina la King Kiba lilianza baada ya mashabiki kusema Return of King Kiba. Haikuwa Return of Kiba, Return of King Kiba. Sasa ikawa hivyo, King Kiba ameendeleza ufalme mpaka leo hii hapa tunavyoongea. Sasa imetokea pia mengi mengi sana, mitafaruku kibao, Alikiba anafunga harusi, Mondi akamuishi na vitu kama hivyo pia. Lakini pia ikaja ikatokea baada ya ule ukimya alivyoachia mwana kukaa na kaukimya kidogo, Mondi naye akawa amekuja na lake kwamba nakumbusha katika issue ya track ya Fresh ambayo ameshirikishana na Fid Q, ambaye Fid Q alikuwa amemshirikisha Alikiba, alikuwa amemshirikisha Diamond ikiwa ni remix. Babu Diamond pia aliweza kumnyea Kiba kwamba kunicompare na Cinderella haiwezi kuwa fresh. Ikawa fresh alafu ikawa nzito pia mtaani kwamba oya, mbona umemdisi King mwanangu, inakuwaje, inakuwa ni nini? King Kiba naye huko aliko hakuweza kukaa kimya, akaposti kwamba kwa sababu kuna verse ya Mondi alisema si ulitaka kiti nimempa hadi kitanda, si alitaka kiti nimempa hadi kitanda kalale. Sasa Alikiba akasema kipindi hicho pia kulikuwa na moja kituo cha ya media moja hapa Tanzania ilikuwa ina ni wakati wa Malkia wa Nguvu. Sasa Alikiba akatumia hiyo kitu kwamba okay, sasa si umenipa hadi kitanda nikalale, basi naomba uje kunitandikia kiti hiki malkia wangu, uweze kujua kwamba wametoka wapi hao jamaa. Sasa zikaendaenda, ukitaka kujua kwamba game ya Tanzania imechangamka ni pindi ambapo Alikiba hawi kimya na Mondi hawi kimya, mmoja wapo akiwa kimya basi Game lazima itapoa, inatakiwa majibizano na vitu kama hivyo pia. Wanangu pia wa hip hop najua mnaelewa hizi mambo. Ikitokea hichi inatakiwa basi kiweze kujibiwa. Sasa hivi karibuni na kusogezea kwamba baada ya Kiba kuweza kuachia Mautu, kuachia Mahaba na vitu kama hivyo, pia Mondi kuachia ngoma kama Yatapita, Azuena pia. Baada ya hapo pia kukawa na ukimya, ushindani ukawa kama umepoa hivi. Pia kama ametokea mwamba mwingine Harmonize namzungumzia, lakini bado hili bifu la Mondi na Kiba ama huu ushindani wa Mondi na Kiba umekuwa na matunda sana, kwa sababu impact zake ni kubwa na tunaziona. Muda mwingine ndio hivyo tena, watu wanakula kupitia hili bifu na wengine wengi pia sio mbaya. Sasa nakusogezea kupitia hapa Marjo Media ambacho kinaendelea right now, ambapo Diamond Platnumz ameweza kuposti baada ya kuachia track ambayo ameshirikishwa na Juma Jux, na hii track imeachiwa baada ya Alikiba na Marioo kuweza pia kuachia track kali. Sasa kabla sijakuletea hizi issue ambazo zinaendelea kuhusiana na hizi track mbili, hapo nyuma pia Alikiba, Diamond aliweza kusema kwamba nita make sure kwamba nimekaa kwenye trend kuanzia mwezi huu hapa, namaanisha Julai mpaka mwakani. Sasa hayo maneno hayakuwa mazuri ama hayakumvutia mfalme King Kiba, akaamua naye kujibu kwamba bwana, labda kama utanunua vitu kama hivyo pia, lakini ni ngumu. Siku hazikupita nyingi, Young Killer akaweza kuachia dudu lake la Freestyle Session ikiwa ni volume 6 ama volume 6, ambapo ikaweza kumshusha mnyama Mondi na track yake ile ya Shu. Haikuishia hapo sasa, wengine wengine wakaachia. Sasa hivi karibuni ngoma ya kwake Sumu ya Alikiba imeweza kuachiwa akiwa na Marioo, na mpaka sasa hivi ipo katika trending na inakimbizana na trending nyingine ya pili ambayo bila shaka sijui ni ya nani, sina kumbukumbu vizuri, lakini pia ya kwanza ni ya kwake Juma Jux akiwa na Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Enjoy, huku ya nne ikiwa ni ya Young Killer Msodok na vitu kaa hizo. Sasa baada ya hapo Mondi kuna dongo ambalo ameweza kuliachia. Amesema kwamba nawakumbusha, na hii ni kupitia IG story yake, Insta story yake, inamaanisha kwamba nawakumbusha tu hiyo inayotoa jasho kwa namba moja hapo ni Enjoy, na hiyo ni audio tu, haina interview wala mapati mfululu. Ndio kwanza pati yake inafanywa leo, chupa liko kwa njia. Kuna neno hapa, maneno yake yote yako freshi, ila kuna hii kwamba inawatoa jasho ni kitu cha kuzingatiwa sana, lakini pia mapati mfululu, yani mmefanyia na mapati, yani haina pati kwa sababu wale kina Alikiba na Marioo waliweza kuifanya pati kwa ajili ya kuweza kuendelea kuipush hiyo track yao ya Sumu. Sasa Mondi kasema sisi ya kwetu ni audio na iko namba 1 na haina interviews wala party mfululu. Kumbuka kwamba Alikiba baada ya kuweza kuachia hiyo track ameweza kupata ma interview kibao kupitia mamedia kibao hapa Bongo. Sasa Mondi anasema ya kwao haina party mfululu hizo hapo wala interview yoyote na inafanya poa. Hajaishia hapo Diamond Platnumz, umeona kama mbona kama haijawagusa hivi, kaandika lingine, at least game sasa hivi limechangamka sasa na mashabiki walipo wana enjoy. Sasa msiniangushe jamani, jitahidini kuitumia vyema nafasi hii. Mkizembea tena kwa kweli sitotoa msaada mwingine, maana nitachoka sasa cause na mimi ni mwanadamu ujue, nitaenda zangu kwenye mambo ya media, maana kule wenzangu amsha amsha wanaziweza hadi raha. Amezungumzia wenzake ambao wameweza kufika kwenye media na vitu kama hivyo. Sasa Alikiba naye pia akaweza kuona so vyema kukaa kimya kupitia Twitter yake akaandika mapati mfululu, alafu akacheka akasema kama asemavyo bwana mdogo, bwana mdogo ambaye ni Diamond Platnumz, alafu akaweka jina lake kwamba ni Kwevo, yanaendelea baadaye ati Element TZ akiwa ameisha hichi kiwanja. Sasa amemwita Diamond kwamba ni Kwevo. Hii ni kutokana na Mondi wengi kuwa wanamfananisha kwamba Mondi ana staili yake, ana copy copy na vitu kama hivyo. Sasa Alikiba naona anavyomuona Mondi sasa hivi anamfananisha na Kwevo yule aliyekuwepo Migos kipindi hicho Migos haijakufa. Sasa akasema mapati mfululu, alafu kacheka akasema kama asemavyo bwana mdogo Kwevo, yanaendelea baadaye. Sasa mapati mfululu kaweza kuitumia point ya Mondi kwamba mapati mfululu aliyofanya. Sasa Alikiba kaona hii iwe point tu niitumie, kwani nini? Ubaya ubaya. Sasa akaitumia kwamba mapati mfululu kama asemavyo bwana mdogo Kwevo, yanaendelea baadaye, alafu kaweza kutag hilo location ambayo itaweza kuendelea. Mondi pia akamchokoza Alikiba akachokozeka na vitu kama hivyo pia. Wamekuwa by the way, kuna muda mpaka unaona hawa jamaa mbona kama wanawasiliana hivi, mbona kama ni wana, kutokana na lifestyle ambavyo wanaishi, bifu lao linakuwa ni zuri sana, halina madhara katika familia, na ndio kitu ambacho Watanzania wengi tunakihitaji. Sifikie huko ambako kutakuwa na madhara. Sasa kiufupi ni kwamba jamaa wamechokozana. Mondi kamchokoza Kiba, Kiba naye mara nyingine huwa hataki kukaa kimya. Kuna vitu huwa havivimbii, yani haweki ustaa, anaona kabisa ngoja tu nijibu alafu maisha endelee. Sasa nini maoni yako juu ya hili? Basi tupatie kupitia hapa hapa Marjo Media, mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Na mimi naitwa Himid Mshani, Himid Show. Endelea ku share, ku comment pamoja na kusubscribe channel yetu, mambo yaweze kwenda poa kabisa, na tukiendelea kuenjoy pia na mapati mfululu. Asante.